I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Hey, from the bottom of my heart, I wanna wish you a Merry Christmas and a happy, happy, happy New Year.
Yes.
Praise be the name of the living God. Ndio kumeanza.
Bwana ba Yesu in the house.
Bwana ba Yesu in the house. Nimesahau hiyo. Yaani tuko wengi watoto wa Yesu, tuko ndani ya nyumba. We really had a very great day. Tiresome.
Yeah.
Mwana mwanamke naye jikoni. Umeona nimevaa dera namna hii. Yaani mimi nikivaa dera naamua kufanya kazi. Yaani naingia sasa kufanya kazi ile ya uke. Mwanamke lazima ajitume. Kwanza wakati mume yuko ndani lazima ujitume, umpikie mapochopocho mpaka aridhike, au vipi? Sitaki kusema mengi, kuna mtoto mahali hapa. Hata hivyo, Christmas is all about sharing, sharing. The Bible says, love your neighbor as much as you love yourself. Praise be the name of the living God.
Amen.
Yani, you do it in action, not by words. You know, unapofanya hilo, unampendeza Mungu. Share, you give what you have cheerfully. Ndio Mungu aachilie baraka, au vipi?
Yeah.
Baraka zinaingia double double if you give cheerfully. So, sijui umemkumbuka jirani wako, sijui umekumbuka your neighbor, sijui umekumbuka yule ambaye hajiwezi, unajua mwenyewe. Tafakari ya babu, lakini it's all about sharing. Yesu amezaliwa siku hii ya leo, na kumbuka katika kitabu chake Yesu alimwambia Nicodemus ya kwamba kuurithi ufalme wa mbinguni lazima uzaliwe mara ya pili. Praise be the name of the living God.
Amen.
Inamaanisha kuzaliwa. You must be baptized by water and by the Spirit. Praise be the name of the living God. Ndipo upate kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo siku ya leo tusichukulie siku ya kawaida, tuseme it's all about kuzaliwa kwake Yesu. We are celebrating because of Yesu amezaliwa. Hebu ingia ndani kiundani, liangalie ni jambo kirohoni. Je, mimi nimeweka wapi Yesu? Na yes, I'm celebrating Jesus, the birthday of our Lord Jesus ni leo, si ndio?
Yeah.
Lakini huyu Yesu nimemweka wapi? Je, nimemweka pembeni? Kama umemweka pembeni, basi mkaribishe, wacha atawale maisha yako.
Yes.
Mkaribishe ndani ya moyo wako, atawale maisha yako, uzaliwe mara ya pili, ndipo utakapourithi ufalme wa mbinguni. Praise be the name of the living God. Utakuwa umejikatia tikiti ya kuingia heaven.
Yes.
Praise be the name of the living God.
Amen.
Hakunanga shortcuts heaven. You must be born again by the water and the Spirit.
Hakuna.
Anasema kwamba you must be baptized by the water and by the Spirit of the living God. Jesus Christ is the way, the truth and life. Kwa hivyo ujue hilo. And he's coming soon to reward us. Kwa hivyo wacha maisha yetu tumpe Yesu ayatawale. Mpe maisha yako Yesu ayakutawale. Anapotawala, you are safe and secure.
Yeah.
Praise be the name of the living God.
Amen.
You are safe and secure. Uko katika mikono ambayo ni mikono ambayo ni ya sawa. Inaachilia protection, inaachilia guidance. Eh? Praise be the name of the living God. You want to talk?
Yes.
Ehe.
That verse.
Ehe.
Jesus is the way, the truth, and the life. And no one goes to the Father except through him. That's why you should always Fuata njia zake, kwa sababu bila yeye huyu Mungu utamuona.
Amen. May God bless you abundantly.
Amen.
Umeshahubiri, umemaliza. My girl Rayana Baboya, Mungu azidi kukutumia. I love you. Unajua tunapowafunza maadili mema, maadili ya kimungu, watoto wanakuanga namna hii. Watoto wanakuwa wakiwa wanajua Mungu. Ni vyema kwa mzazi kusimama na watoto wake kuonyesha njia ambayo inampendeza Mungu, na katika maisha yao, maisha yao yatakuwa mazuri yenye baraka tele.
Amen.
Yanakuwa yenye baraka tele. Mungu azidi kukuneema hiyo.
Amen.
Neema hiyo ikakuzidi mwanangu. I bless you in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Haya is the way, the truth and life.
Life.
Kwa hivyo tumtafute Yesu usiku wa leo. Yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiye nguvu yetu, yeye ndiye ngome yetu, yeye ndiye kila kitu. Without Jesus we are nothing, without the Lord God.
Yeah.
Praise be the name of the living God.
Amen.
Yaani sisi ni kitu bure kabisa bila Yesu.
Mm.
You might have everything on earth, but without Jesus you are nothing.
Mm.
Maisha yako yanaishia tu hapa duniani. Maisha yako yanaishiaga tu hapa.
Mm.
Praise be the name of the living God. Kwa hivyo to inherit the kingdom of God you must be born again.
Amen. In water and spirit.
Wacha tuzaliwe mara ya pili siku ya leo as we remember the birth of our Lord Jesus Christ.
Christ, yeah. Mm.
Kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Unakumbuka wimbo Ryan? Ni ukombozi wangu.
Ah, no.
Nyimbo ya kitambo hiyo.
See you.
Haya, kwa hivyo sina la ziada. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. See you next time. Unapo celebrate, nataka ucelebrate katika njia ambayo inampendeza Mungu.
Bye. Yes.
Do not entertain evil.
Mm.
Do not entertain the devil.
The devil, yeah.
Yes, do not entertain the devil.
Mm-hmm.
Entertain Jesus.
Mm, yeah.
Celebrate katika njia ya stailo ya Mungu. Si ndio? See you next time. We love you, but God loves you too much.
Shalom.
Shalom.
Shalom.